Mtu uliyejiajiri, kuna tabia hizi tatu, narudia tena, usipoziacha hauwezi ukafikia kuwa mfanyabiashara au mwekezaji. Tabia ya kwanza, mtu uliyejiajiri ni ile tabia ya kuamini katika kufanya wewe peke yako. Yaani unaamini kwamba kwenye biashara au huduma unaoifanya hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akaifanya tofauti na wewe. Unahofia kukimbiwa na wateja, unahofia huduma itakuwa duni. Sasa sikiliza, hii inazalisha tabia ya kutosaidia wengine. Hii inazalisha tabia ya kuto wafundisha ule ujuzi ulionao watu wengine. Lakini pia tabia nyingine ambayo huyu mtu unaye wewe uliyejiajiri ni hii tabia ya kutoweza kutengeneza mfumo. Robert Kiyosaki amesema kwamba ili ufanikiwe kwenye biashara, ili ufanikiwe kwenye kile unachokifanya ufike mbali, anza kuigeuza self employment kuwa business. Sasa ili iwe biashara lazima utengeneze mfumo, na ili mfumo ufanye kazi unahitaji watu. Sasa wale watu lazima wawe skilled, umeona? Kwa kama huamini kufanya kazi na watu, maana yake wewe huamini katika biashara. Hmm? Huamini kufanya kazi na timu, maana yake wewe bado utakamaa kwenye lile eneo la self employment. Kwa hiyo teach more as you can, fundisha watu, fanya nao kazi ili ufike mbali, lakini pia jifunze tabia ya kuwekeza. Robert Kiyosaki amesema vizuri sana, matajiri wengi ni wale ambao wamewekeza pesa inafanya kazi kwa ajili yao. Umeona, wao wamelala usingizini, wanapata maokoto, au sio bwana? Kwa hiyo hizo tabia ukizichekecha vizuri, ukafanya vizuri, trust me, utafika mbali, utatoka kwenye eneo la kujiajiri, utakuwa mfanyabiashara na mwekezaji, na mwisho wa siku watu watakuona you are the superman. DVP Studio here for you.